Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Poleni na matokeo.
Tunashukuru, ni jambo ambalo linaumiza, lakini hakuna sababu, hakuna namna, inabidi tupokee matokeo kwa sababu mchezo unahitaji hivyo, kwamba mwisho wa siku refa anapopuliza filimbi, yule ambaye atakuwa anaongoza kwa magoli atakuwa mshindi. Lakini inaumiza, lakini hakuna namna, inabidi tukubaliane nao na twende tukafanye kazi zaidi. Mwisho wa siku nafikiri tutakaa vizuri. Ni nyakati ngumu tutazipitia, lakini tutakaa vizuri tu.
Mechi ya pili kwenye mashindano mawili tofauti, Muungano pamoja na Ligi Kuu, mmepoteza mechi ya pili mfululizo kwa idadi ya magoli mawili katika upande wa kila mechi. Kipi ambacho mmekigundua mpaka sasa hivi?
Yapo mengi ambayo tumeona, lakini hata mwenyewe umeangalia mechi kama unavyoona, goli la kwanza refa kama penalty ambao hata kila mtu ameona, hatuwezi kulaumu, ni kazi yake, tunamwachia afanye, lakini sasa tukajaribu kupambana, tukapata goli la pili na tukaja na sisi tukapata penalty clear, tukasawazisha, tukapata goli la sisi la kwanza ikawa 2-1. Tumeenda kipindi cha pili, tumejaribu kukaa na vijana chumbani, tukaona tujeje na mpango kazi gani, lakini mwisho wa siku yaliyotokea ambayo kila mtu ameyaona. Kwa hiyo yale ambayo tumeyaona tume note down, tunakufanyia kazi kwenye uwanja wetu mazoezi. Nafikiri kwa sababu mechi bado zipo, mechi zipo nyingi na malengo yetu bado tumepoteza mechi ya leo, hatujapoteza malengo yetu. Kwa hiyo ngoja turudi tukajipange tena kwa mechi nyingine.
Pointi 29 mpaka jana mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Coastal walikuwa na pointi 19. Ina maana wamepanda mpaka kuwa na pointi 22. Kama mwalimu, ni sehemu gani ambayo mnahisi mnamisi zaidi, kwa sababu changamoto ipo katika eneo la ushambuliaji?
Kama nilivyozungumza kwamba si wakati mwingine unaweza ukalaumu safu ya ushambuliaji, lakini anapata service gani kutoka katikati ya kiwanja, na wakati mwingine unaweza kumlaumu golikipa anapata ulinzi gani kutoka eneo la ulinzi. Kwa hiyo matokeo yanayotokea ni timu kwa ujumla wote. Kwa hiyo kuanzia technical bench, wachezaji, idara zote. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu kwa matokeo ni kwa sababu ya strikers hawafungi, hatuwezi kulaumu kwa sababu ni back line wanafungisha. No. Yote tunayapokea, na mimi kama mwalimu kwa niaba ya wachezaji na technical bench tunapokea matokeo hayo. Kikubwa ni kwamba tunarudi kwenye eneo letu la mazoezi tukajipange. Mimi naamini hakuna mtu asiyefungwa duniani. Singida sio big story kwamba tumefungwa na Coast. Kikubwa ni kwamba tumefungwaje na tunainuaje vichwa vyetu juu baada ya kufungwa, tunaenda ku react vipi kwenye mechi inayokuja. Kwa hiyo tunarudi nyumbani, tuna mechi tatu, kila mtu anatumia uwanja wake nyumbani kama ulivyoona leo Coast ametumia uwanja wao nyumbani vizuri, na sisi tuna mechi tatu nyumbani, na mimi tunaenda kufanya vizuri na kusogea kwenye msimamo wa ligi. Mashabiki wa Singida binafsi sina cha kuambia, lakini wana imani kubwa na sisi kwa sababu wanaamini kabisa kwamba timu yao ipo, timu yao ni nzuri, timu yao ni shindani. Matokeo ni mchakato, ni kitu cha kawaida ambacho kinatokea, na mwisho wa siku tunaamini watakuja kufurahi, waendelee kufurahi, waendelee kutuunga mkono na kuwa pamoja na timu kwa support wachezaji, kwa sababu wao ndio wanaofanya kazi kubwa kiwanjani, na mwisho wa siku tunashangilia pamoja. Kama tulishinda pamoja, tumedraw pamoja na tumefungwa, basi tufungwe pamoja. Ndio itakaa sawa.